Kijana, habari?
Karibu, karibu mezani.
Asante sana.
Lakini mwanangu.
Ilikuwa mnakula.
Nishapokea yani mahari yake, si ndio? Tunapaswa kumupa msichana wetu. Msichana wetu ataishi maisha mazuri, si ndio? Kwa kuwa yule ana fedha nzuri.
Yeye ni mtajiri kabisa.
Hodi.
Ah, karibu.
Habari za
Shezabibu.
Ah,
Karibu kwetu.
si bila kuonana.
Kaa kabisa.
Asanteni. Nilikuwa Marekani, yani kushughulikia business zangu. Najua kuwa kuna miradi ninayoshughulikia pale na napata fedha nyingi kabisa.
Vipi kuhusu yani ile biashara zako kwenye China?
Kwenye Uchina nina mradi mkubwa ambapo naendelea vizuri, napata fedha, faida ni nyingi kabisa.
Hapo ni sawa kabisa. Lakini mume wako.
Hapana, huyu si mume wangu.
Mke wangu, unaona yani msichana wetu anavyofanya.
Salimia mpenzi wako. Kwa nini? Hapana, huyu si mpenzi wangu.
Sasa Hamza.
Asante. Ah, mama ndiye mpishi wa kwanza duniani.
Najua.
Mm.
Lakini mwanangu, jana nilikuwa nimekasirika nikisikia jina ile Siti, lakini baada ya kufikiri vizuri ninaona kwamba niyo lazima uniambie.
Mm. Mm.
Nasisimka sana kuelewa hayo. Sasa Siti.
Mama, unajua kwamba wewe ndiye mshauri wa kwanza wangu.
Hodi.
Karibu mume wangu.
Habari za siku.
Nzuri.
Kijana, habari?
Umejikuta mezani sasa, karibu.
Ah, asante.
Ikiwa kuna watu ndio kuna vitu sawa sawa kuingia pale.
Shikamoo baba.
Marhaba.
Kama mzee.
Marhaba. Vipi vijana?
Tunawatembelea.
Oh, haya, asante sana, karibu kwetu. Unapaswa mnakuja mkakaa hapa. Karibu kwangu, sio msio.
Eh, Naam, naam.
Abai. Waletee chai hawa vijana.
Nakuja bado, nakuja bado. Nisubiri kidogo.
Lakini vipi? Mbona mnanitembelea?
Nzuri, tunatembelea. Tulikuwa tunafikiri kwamba nyewe ni majirani.
Pokeeni wakubwa wangu.
Asante.
Mtamuliwe. Wewe kunywa.
Hauna sukari?
Unasema?
Kuna sukari mkubwa.
Ah, boy. Kwa nini?
Naam, naam.
Ukuweka sukari? Mbona hawa sijui vijana hawa. Kupendana ni nini?
Kupendana ni vitu vizuri.
Mke wangu, yani huyu hajui kwamba kesho kutwa siku chache tumeisha pokea mahari zako, si ndio?
Watoto wale
Wewe utaolewa na Shezabibu, si ndio?
Haviwezekani.
Haviwezekani.
Anaendelea kusema
Rudia kidogo. Haviwezekani. Kweli kweli.
wewe una ubongo au
Unachofanya chochote. Ngoja mke wangu, ngoja mke wangu. Ngoja nimwambie mambo mengine, lakini kuhusu yani ndoa, si ndio? Tuendelee. Huyu anachofanya chochote, sisi ndio wazazi wake, ndio? Twende nikwambie mambo.
Weka chupa hapa nisomee. Naona kwamba pombe baridi kabisa, nataka kupambana. Yo. Selemani vipi? Nimefika hapo nilipoambiwa. Karibu kabisa, karibu. Naona mnachelewa kabisa. Hey. Njoni kabisa tupange kabisa. Harakisha, harakisheni. Sawa, sawa, sawa.
Ah,
Mambo
ndugu yangu. Kaka hapo kaka.
Asante.
Ah, bwana. Labda kama vingine. Ninywe. Karibisha kabisa. Ya bros. Naona hii pombe ni yenu. Hebu tutajifanyia. Acha.
Mbona unapenda sana kabisa.
Kila mmoja atapata anachotaka. Anachotaka. Ah. Irindi zina ryawe. Selemani. Ndio. Habari yako.
Tayari kabisa. Mpiga muziki, ongeza ongeza sauti kidogo. Mambo tengenezeni vizuri sana kabisa, wageni wetu kabisa, kila kitu iko tayari kabisa. Uchukua picha yuko uko tayari, na mtenga viti, harakisheni kabisa. Munaona kama kabisa familia nzuri sana na wamependeza. Jitayarisheni, jitayarisheni wana familia. Pale kule. Punguza sauti, punguza kidogo, punguza, punguza. Mambo mtengenezaji viti na wewe kabisa. Baada ya harusi nitakununulia kitu cha kunywa kabisa. Karibu. Karibu hapa. Wewe nao hapo ndio. Kabisa kabisa, tunawaona, tuwapigie makofi. Wanafamilia ya mzee Zaburi wetu, bwana harusi na wote ambao wamekusindikiza, alhamdulillah.
Amen.
Karibu kwetu. Kuoa msichana wa hapa huwezi kujuta neno hata moja, wa kifo kabisa. Ala wetu amekibariki. Wasichana warembo na wavulana warembo wanakwenda kuwapatia, si ndio? Nataka kuona tabasamu kwenye sura zenu, tabasamu kabisa kabisa, mtamaniwe munywe kabisa. Hapa ni familia ambayo hatuna umaskini wowote kwenye chakula kabisa. Tunapokuwa tukichukua hivi, ni mukaribishe shehe wangu, shehe wangu kabisa, afike huku. Shehe, karibu sana. Shehe kabisa naye amenifikia kabisa. Kwa tumshangilie kwa shangwe na vigelegele. Karibu, karibu kabisa. Mambo yanakwenda vizuri. Naye nami kabisa shingo langu nami munifikishie cha kunywa kabisa. Maneno yanakwenda kupunguzika, lakini shehe inaniomba maneno mengi kabisa.
Wakupatie. Vitu vipo wakupatie.
Shehe inaniomba maneno, nami niletee cha kunywa hapa, nami nije niwaambie linalokwenda kuendelea kabisa, hivyo nikunywe kabisa.
Eh.
Mapato ya kutoa malezi bora kabisa.
Vitu vipo kwako, nyinyi vitu vipo, munywe wapatie.
Kabisa. Kabisa.
Wapatie. Ndio.
Ni
Hivi ni furaha kwa Allah na Mtume Muhammad anafurahia hili, anafurahia hili na tuendelee kupata furaha katika sherehe hii.
Sallallahu.
Kweli inaonekana kwamba wamepata fursa nzuri ya kupendana yani na hili ni jambo zuri la kushangilia, eh? Harusi nzuri kweli. Na hivi nikuulize, katika furaha, katika maombolezo, katika majonzi, mtapendana?
Nitampenda.
Hakuna kitu hata kimoja ambacho kitawatenganisha.
Hakuna.
Inaonekana kweli kwamba wamependana. Inaonekana vizuri kweli. Inaonekana vizuri. Inaonekana vizuri. Vizuri kweli.
Shehe kabisa.
Lazima tuwe na bi harusi.
Kabla ya kumheshimu Mheshimiwa Shehe, hapa kuna desturi kwamba
Na
Hodi.
hivi na mimi nimekuja yani ili tufanye kiurasmi.
Hodi. Siti, hodi. Mbona hunifungulii? Mbona hunifungulii? Tatizo gani?
mulete mulete kabisa, chukueni cha kunywa, harusi inaendelea kabisa.
Hodi. Hodi. Vitu vipo. Siti, ulienda wapi?
Mufurahi, mufurahi, Allah ametubariki, familia yetu imebarikiwa.
Ulikuwa hapa katika chumbani hiki tangu awali, lakini mbona umekosekana? Oh, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Sita amekosekana, Sita amekosekana.
Nini nini nini?
Mlijua kilichotokea. Sita alikosekana. Alikuwa chumbani lakini simuone, alienda wapi? Oh, Mungu wangu. Alienda wapi? Hii ni dosari kubwa.
Nyamazeni, nyamazeni,
Nilitafuta lakini nimekosa.
nyamazeni, nyamazeni.
Ilikuwa siku ya kiapo lakini simuona.
Umechunguza vizuri.
Imetokea nini?
Siti.
Imetokea nini kweli?
Mwangalie.
Anaopatikana.
Nimesema haiwezi kutokea. Harusi haiwezekani.
Abakameramani turahugira mu gufotora ntabwo turazi.
Wameleta vinywaji wakifikiri kwamba atawezekana, hayawezekani.
Kwa sababu gani wewe umenisaliti?
Kweli Sheikh Habibu, siwezi kusaliti, si ndio?
Wewe msaliti, unaenda kuniambia kuwa msichana mkuu.
Maisha ni hapa, ni kama huko. Usifikiri kwamba tulijifungia ndoa kwa kama kuiba. Unajua upendo uliopo, na kwa hivyo ninaamini kwamba nitakupenda, nitakupenda hata mvua, hata jua, hata ukame au kivuli, nitakupenda. Ndio.
Sikia habari ambayo ni nzuri.
Habari nzuri. Habari gani?
Nangu sasa nina furaha. Waliniona nikihudhuria wakafikiri kwamba sasa furaha imejaa nyumbani kwangu. Acha niwatengenezee mule munywe na mfurahi pamoja.